Hi guys, karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na Familia.
Familia.
Siku ya leo Mama Jimmy yako na moral. Kwa nini Mama Jimmy wangu?
Sasa unajua tumewaambia mwaka jana, unakumbuka tulitoa ushuhuda, tulikuwa na hata mimi nilikuwa na maono juu ya biashara nini vitu mingi. Alafu sasa this year hata mimi nilijua tutaanza mwezi wa 6 hapo, lakini tumesonga shughuli hapa na pale, lakini sasa ndio hii tumejikaza, tunajaribu kufungua. Ndio hizi mnaona venye mnaona, ndio hapo mingi. Watu kadhaa wamekuwa wanaona nikiuza vitu kama hizi.
Yep.
Watu wachache wamekuwa wanaona nikiuza vitu kama hizi na zimekuwa zikienda vizuri pia. Lakini sasa this time tunaenda, unajua hatujawahi kuwa na website, hatujawahi kuwa na yani nini tu Facebook page, X, vitu mingi ile ya ukweli.
Vitu mingi, yani hatujaifungua biashara tu ya ukweli.
Sasa hii tunaenda kufungua ukweli, tunaenda kuweka hata website, kila kitu.
Yep, kila kitu. So tunataka kuwaonyesha mambo ya biashara yetu. Hiyo ndio video, lengo la hii video, tuwaonyeshe. Mungu ametusaidia, tuko tunaanzisha biashara. So kitu ya kwanza, wacha nianzie na 3D printer, si ndio? So kwa ukuta hapa nafikiri mnaweza ona hii ni vitu ninatengeneza na 3D printer, na kama hii ni kama ndio imependwa sana, hii ni Afrika ile kubwa na inatumia vitu ya kushine. So wakati unasonga natumai unaweza ona venye nakaa, na ukiangalia hivi unaweza ona ni mrefu, na inatumia 3D printer kutengeneza, ni plastic na ni ngumu, ngumu sana. Na hii inakaa hivyo mzuri sana, ukijaribu kukombea na mimi uone ni kubwa sana.
Ni kubwa, ni kubwa sana.
Hata ukikombea na Mama Jimmy, yani hii vitu ni kubwa. So tuko na hii size na kuna ingine ndogo inafika kama hapa, na hiyo nimeshauza vitu kadhaa.
Ndogo kwa hii. Hiyo umeshauza, hata butterfly ameuza.
Hii ni ile nili surprise Mama Jimmy. Hii hatuuzi kama hii. Hii ilikuwa tu yake na ilikuwa ya kwanza, sikukuwa najua kuunda sana.
Yangu special.
So kai mzuri sana.
Sasa mnaweza ona iko na nini kidogo. Mnaweza ona hizi vitu ziko kidogo, na ukiangalia hii inakaa mzuri.
Lakini ukiangalia hizi, alafu latest yenye nimetengeneza ni hii.
Hii inakaa mzuri. Ni mzuri kabisa.
Hii naipenda sana.
Unaweza angalia ni imetoka vizuri.
Acha nichukue video vizuri ya hii. So hii nafikiri unaweza ona colors venye iko. Hii ni purple na gold na black na white. So hii ni butterfly, na acha nirudishe lens yangu bas. So hii ni vitu ya 3D printer. Tayari nimetengeneza ndovu na nataka kutengeneza vitu mingi. Sija print ndovu, sijamalizia.
Elephant.
Lakini niko nataka kutengeneza designs nyingi sana ya 3D printed wall decorations. Nitawaonyesha baadaye jinsi ya kutengeneza ama jinsi ya kuconnect hizo. Naweza waonyesha kwa ofisi kidogo, si ndio Mama Jimmy? Kabla tuendelee na video, niko na ombi moja. Sisi sasa tuko na shop yetu. Kama unahitaji kununua wall deco na huko hapa US, niko naweka QR code hapa hivi, unaweza scan. Najua wengi wana watch kwa TV, so naweka scan hapa hivi. Unaweza piga hiyo kitu picha ama yani uiscan kwa kamera ikutume kwa shop penye unaweza nunua hiyo vitu. Haya, zaidi ya hapo link itakuwa hapa kwa description. Unaweza enda uponyeza uone ni vitu gani tuko nayo kwa sasa, lakini pia naomba kama kuna kitu unahitaji unaweza andika hapa chini nione kama nitaweza kuweka pia kwa hiyo shop ununue, ama zaidi ya hapo unaweza rudi baada ya muda, nitakuwa nikiendelea kupost vitu mpya. Ya pili sasa, na hii ni ombi kwa watu wote sasa. Tuko na Facebook page pia na nataka hiyo iboostiwe, ndio at least mtu akikuja kununua na hatujui anaweza ona at least hii ni kitu inakaa kuaminika. So pia ndio hii QR code hapa. Kama unaweza enda kwa Facebook page na hata ufollow, like vitu nini, nitashukuru sana. So tafadhali kama unaweza scan hiyo QR code ama pia link itakuwa hapa chini, unaweza enda kuponyeza uone Facebook page alafu urudi kuendelea kuwatch video. Tutashukuru sana kwa support yenu, maana nyinyi mnatusaidia pakubwa sana. Sawa, wacha tuendelee sasa na video. So kwa ofisi ni hapa, na nafikiri mtanisamee kwa mess, tunataka kuhamisha mahali kubwa kidogo.
Hiyo inaeleweka, hii ni ya biashara.
So kama hii ni Afrika kale kadogo, hii hata siuzi, hii ilikuwa kama kutest, nimeweka tu pale. So hapa ndio ma 3D printers na hii ndio ma colors yenye niko nazo, niko nayo kwa wingi sana, ma type na ma type. So kama hapa Nimetoa hizi test hata sijaziweka zote. Hii ndio ma type ya colors. Na hapa ni 3D printer moja, hapa nyingine. So hii ndio inatoa hiyo vitu. Na nafikiri kitu yenye naweza fanya hapa, acha ni jaribu kuwaonyesha kidogo hapa, ndio nisihitaji kuwaonyesha baadaye. So hapa hii ndio design venye iko, na iko na website yetu Carrier Family Crafts. So ukienda kwa Carrier Family Crafts ndio utapata ita redirect kwanza. Bado hatujafungua tu website yetu vizuri, so kwanza itaenda kwa shop yetu ya Etsy, lakini siku moja Mungu akipenda, nikiendelea endelea, nataka tu jaribu kutengeneza website yetu sisi wenyewe. Zaidi ya hapo, hii design kuna vitu kadhaa. Kwanza inatumwa ikiwa kwa pieces. So unaona hizi pieces nimetengeneza namna hii, na kila piece inakuanga na namba zake. So kuunganisha ni rahisi sana, unakuja tu na unafinya na inaunganishwa namna hiyo. Kitu kingine nitakuwa natuma na hizi. Hizi ni clips yake, ama tuseme hangers zake, na nimedesign hizi za kuhang. So kuweka naye ni rahisi, nitajaribu kuonyesha kwa kamera, but unaweka na unafinya ikuje juu na yenyewe ina stick. Wakati yenyewe imestick hivyo, unaweka tena ya huku, na kuweka kwa ukuta ni simple. Unachukua tu hii na unafinya tu tap na inaingia kwa ukuta. Na wakati umeshaweka hii, sitaweka sasa juu nimeshaweka. Wakati umeshaweka hii kitu, unaweza toa tu na urudishe. So kama hii, unaona hii iko tu hivyo, ukitaka kutoa unatoa rahisi, kuweka unarudisha, ukitaka kuhamisha, ukitaka kuweka kwingine, kung'oa hii vitu ni rahisi na haiwachi shimo kubwa kwa ukuta. So hii ndio mambo ya 3D printed wall decorations. Haya, twende sasa kwa zile zingine, zile za cloth wall decorations. Mama Jimmy wangu, nimerudi sasa. Hizi ndio nimeanza sasa kutengeneza leo, na naweza waonyesha venye nimetengeneza. Inatumia canvas na niko na material tofauti tofauti, nitawaonyesha samples yenye iko, na mimi natengeneza na zipin, naweka back material hapa na naweka hanger. So hizi natumia tu kama thumbtack zile zingine picture hanger hizi ambayo niliwaonyesha ya kudunga kwa ukuta. So unadunga tu na una hang kwa hii, na hiyo ni simple. So size ambayo ziko ni hizi, nataka niwaonyeshe size kwa sasa, lakini tunataka kuziongeza zikuwe nyingi. So kwanza tuko na hey, sijui nitapanga aje. So tuko na kubwa hii, tuko na medium sasa hii, alafu tuko na small. Lakini niko nataka kuzitafuta zingine ndogo kwa hii na tena square, ndio iwapo ukitaka kuweka angled unaweza weka hiyo, si ndio Mama Jimmy? Ninajua wewe unapenda ikuwe angled isikuwe straight hivi.
Inakaa vizuri. Mnaweza ona sasa. Sasa mimi wacha nieleze mzuri, mimi naye kama bibi wa biashara. Sasa mkiona hii imewekwa hapa.
Acha nikuje huku.
Mimi sana nimependa kwa mimi kala kama mimi, najua kila mtu atakuwa na test yake. Mimi test yangu nimependa hii. So, najua kila mtu si ati nasema ati hii ndio mzuri, kila mtu anakuanga na test yake. Kama Baba Jimmy yeye hii, mimi ni hii. Napenda hii juu hii nafikiri imesuti hapa vizuri kwa nyumba yangu.
Hiyo inafaa kurudisha ndani kidogo. Ndio basi.
Okay.
Mama Jimmy wangu, nikusaidie.
Nisaidie.
Nafaa upime katikati penye na hang.
Sasa nilikuwa naambia hizi tumekuwa tunauza. Sasa hii tumenunua material, tumenunua vifaa, kila kitu tumeshajipanga, hata za kuprint hizo. Sasa ni sisi tunataka tu watu support. Na
Hata nataka kutengeneza hizi siku moja, Mungu akipenda.
hata unaona hii.
Hii nilitengeneza hii na hii.
Hii alitengeneza mwenyewe, hii mwenyewe.
Hii tulikuwa tumenunua lakini naweza kutengeneza.
Kabisa, hata hiyo anaweza tengeneza ukitaka hii.
Hata hii ya hapa.
Hata hii sasa mwenyewe ndiye alitengeneza. Hii Baba Jimmy mwenyewe alitengeneza.
Yani niliprint lakini sikutengeneza, but niliprint.
Aliprint mwenyewe.
Hizo nilitengeneza, hiyo ni mimi.
Sasa hizo nazo mkitaka ya maneno kuweka kwa nyumba nini. Sasa hii tutakuwa tunafungua tu website vitu mingi. Na kwa sababu tumeamua hii, tuliacha business ya Baba Jimmy tuwaambie, tumeacha business ya kuuza umbwa pia.
Ya kuuza umbwa. Puppies.
Sasa hiyo tumewacha, sasa hii tuko tunafanya hii.
Pia najua Mungu atatenda, itaenda pia.
Kabisa. So hiyo ndio sai Mungu, tuseme sisi huwa tunapenda kufuata sauti ya Mungu kwa vitu vingi. So hata kuanzisha hii si kwamba tulifikiria tu ama tuseme yani ni Mungu ndiye anafanyanga. Kama sikukuwa nimefikiria kuanzisha biashara ya 3D printer kama ya hii butterfly, but nilianza kama surprise ya Mama Jimmy, nilifikiria sinaweza undia kitu mzuri. Na baadaye ni kama yani nikafunguka macho kuona oh, hii ni kama inaweza kuwa biashara.
Biashara. Juu unajua tuliomba tufanye biashara next year, business next year.
Na nikaanza sasa kufikiria hiyo. Pia tulikuwa tunangoja nyumba.
Sana mimi Oh, pia tulikuwa tunangoja nyumba. Sasa mimi ilikuwa hii ndio ilikuwa juu kuna mtu alikuwa anashona tukisaidiana.
Tulifikiria tangu kitambo yako sana.
Sasa ikasema baadaye mimi mwenyewe nitashikilia juu yako na kazi. So nitashikilia mwenyewe nifanye hii, nimekuwa nikiuza hii, watu wengi wameona. Sasa hiyo venye tuliomba last year, Mungu venye alituonyesha nini, tunafuatanga sauti ya Mungu, sisi hatuwezi fanya vitu peke yetu kwa mawazo yetu. Sasa ndio hii biashara mbili imepatikana. Hii ya Old Deco.
Oh, na inafaa tuonyeshe materials. Wacha niweke kamera hapa, nijaribu niwaonyeshe zote. Hii ndio material zenye ziko. So, kuna hii hapa. Inakaa hivi. Na tuko na, acha niweke hapa, tuko na hii. Na bado tunaweza ongeza zingine siku moja, lakini kwa sasa tunafuata tu hizi kwanza kwa sababu hizi ndio ziko. Bado ndio tunaanzisha biashara, tuko na hii. Na unajua nasikia vibaya, nilikuwa nimenunua materials zingine, wakati ilikuja walibadilisha zingine. Hawakutuma exactly yenye tulichagua.
Exactly. Kwa hizi tatu hizi ndio yenye walibadilisha.
So zingine hazikai vizuri. Tuko na hii.
Mimi hiyo nilipenda hiyo. Unaweza show.
Mama Jimmy ndiye alichagua hiyo. Tuko na hii ndio tulishaonyesha wall deco yake. Na hii pia wall deco yake nimeshaonyesha. Alafu tuko na ngine sasa hapa, acha nikunje nilete hapa. Hii ndio nilikuwa niko nataka kuitengenezea sasa.
Hii ndio amekuwa ameikata. Oh, bado ilikuwa bado hujaipi.
Bado sijakata.
Okay.
Mimi naye napenda hii, inakaa mzuri. So
Alafu kuna zingine zinakuanga na watu wa Afrika nini mnazijua pia hizo, tukipata tutamungu akipenda.
hiyo hatujapata bado. Tunahitaji kutafuta tafuta vitu.
Alafu kando na hiyo nilikuwa nasema nini? Sasa mimi naye niko kwa kulan table runners naye pia tutakuwa tunazishona.
Mama Jimmy ako na cherehani saa hii.
Niko na cherehani kila kitu nafikiri sahi ya kushona tu.
So bado tukujifunza na Mungu akipenda maybe curtain siku moja, lakini hiyo bado.
Na table tulikuwa tunauza. Wacha Baba Jimmy aongee sana. Mtu asema ati mimi nakukatisha kuongea. Wacha aongee. Shida unajua mimi nikianza kuongea nikinini maneno inapoteanga, inapotea. Napenda niende mbio itoke.
Sasa lazima uongee tu yote ikutoke kwanza.
Bure nikini hata ndasahau nilikuwa naongea nini.
Haya. Sawa, ongea sasa.
So hiyo wall deco yenye iko kwa kuta hiyo tulikuwa tunauza pia hiyo na table runners wenye wamekuwa wakinifuatilia. Sasa table runner nayo tunaenda kufanya nini? Tunaenda kushona nayo.
Hiyo ndio sina moral nayo, lakini Mama Jimmy ako nayo.
Mimi nataka hiyo sana. Hiyo ndio sasa kwangu.
Sasa mimi napenda kutengeneza hii na hii. Sasa acha Mungu asaidie Mama Jimmy naye ajifunze cherehani, si ndio? Alafu aanze kushona table runner. Mimi cherehani sipendangi sana.
Alafu unajua kama curtain ukisema useme hii white pure white tu, alafu uweke hii chini yake hiyo chini na juu.
Mama Jimmy pia anataka curtain.
Curtain pia nataka curtains.
Nafaa uweke bidii ujifunze kushona.
Sijui nani ameona curtains zenye zinakaa style ya kitenge wanaweka mix and match zile mzuri sana. Pia hizo nazo zinakuja.
Mungu akipenda.
Kushona najua, lakini kwanza kushona vitu different kama unajua manguo vitu gani, sijajua kukata ndio shida sasa.
Kukata. Lakini ukijaribu practice.
Lakini huyu anajua.
Najua, lakini shida sipendangi sana. Ni kama usafi. Pia naweza fanya usafi vizuri sana lakini sipendi.
Sasa anyway, sasa tu unaonaje?
Yep. Kuna mingine ama nafikiri ni hivyo. Mimi yani pole pole muda mrefu sahi nimekuwa nikipiga designs yangu na najituma kwa kompyuta, nimejifunza vitu vingi sana. Kudesign hii vitu ya 3D printer, iko na kazi.
Kabisa.
Lakini kama hii si ngumu sana kupinda kutengeneza hizi wall deco za material hizo, lakini 3D printer iko na mambo.
Kuna kazi sana.
Lakini naendelea kujifunza kama packing, kila kitu nimeanza kutafuta, ama tuseme nimeshatafuta tafuta vitu mingi. So hii biashara tuko ready kuanza.
Tuko ready. Hata sasa room.
Kitambo yani tu post hii video itakuwa hata ndio tumeanza.
Sasa tuseme unajua sasa tumetoa kama unajua tumekuanga shughuli nini haisongi mpaka mimi na itafanyika siku gani? Ha, sasa hivi niko sasa ready.
Mama Jimmy anaanza kukata tamaa na biashara, lakini sasa amefurahi.
Iko moral.
Tumeona imeanza kuonekana
Kabisa.
Kama butterfly na Africa ile ndogo tumeshauza. Hii Africa venye iko hapa hivi, hiyo ni ya mama yangu.
Yeye alinunua.
Nilimuuzia, nimeenda tu kuomba ndio tuchukue video, yani nimeenda kuchukua
So sasa tumeuza African mbili, tumeuza butterfly ati butterfly.
butterfly.
Sasa hizi nazo nimepost, najua naweza, unajua mimi niko na watu wengi wa US wananifollow, wakiniona huwa na post.
Oh yeah, inafaa tueleze kweli. Hii ni ya US sana sana.
So kwa hii wenye wana watch ni ya watu wa US.
Yeah.
Najua hata wa Kenya mungetaka.
Kweli.
Wenye wana watch hii ni ya US, watu tu wa US. Kama mnataka kutusupport.
Shida tu bado hatujakuwa ready kutafuta kutumanisha overseas. Ni hapa what 48 states hapa ndio tutakuwa tunatuma kwanza. But Mungu akipenda siku moja tutafute njia, wacha tushikilie kwanza hii ikishika vizuri ndio tuone kama tunaweza panua kutuma hadi nchi zingine. Lakini kwa sasa tusamee sasa hapo bado.
Sasa tulikuwa kuna kitu nilikuwa nafikiria kusema, si unaona? Nataka kuongea lakini nikishanyamaza inapoteanga, ndio maana inabidi nikatishe.
Imepotea.
Sasa nilikuwa nasema nini? Oh, link ya vitu ya kununua ma website manini hizo tumesema bado. Lakini sasa hii kuna wenye watawatch na watahitaji Baba Jimmy, watakupata aje?
Sasa hiyo kitambo ni post video itakuwa link iko hapa chini.
Okay.
Link yetu ya biashara, jina yetu tunajiita Carrier Family Crafts. Wengi hata wanaweza kosa kunijua mimi naitwa Isaya Carrier, hiyo ndio jina ya.
Huyo anaitwa, acha leo tujitambulishe full full. Mimi naitwa Judith Carrier. Alafu kuna msichana anaitwa, kijana first born anaitwa James Daniel Carrier. Alafu acha tusiseme yote, tuseme tu James Carrier, Cynthia Carrier. So leo acha tuseme.
Yes. So hiyo ndio tunaita Carrier Family Crafts. Na hiyo ndio website yetu ni carrierfamilycrafts.com. But link itakuwa hapa chini. Yoyote ya US mwenye anataka kununua hizi wall deco, naomba tafadhali muende muangalie. Pia Facebook page nitaweka link hapa chini. Mnaweza enda kutufollow kwa hiyo page mpya, itatusaidia pakubwa sana. At least watu wajue, mtu akipeperusi anataka kununua ajue, oh, kumbe hii ni kitu watu wameshaangalia angalia.
Wameshaangalia angalia.
Iko na followers, si mtu mwenye hana hata followers yoyote.
Iko na reviews mzuri.
So but mwanzo venye nilikuwa nimeeleza, tunaanza website ya Etsy ama shop ya Etsy kwanza. So hiyo link ya carrierfamilycrafts.com itakuwa ina redirect inaenda kwa shop ya Etsy, lakini baadaye tunataka kufungua website. Nimeshasoma soma hiyo mambo kidogo, ni venye itanichukua muda na sasa nataka kuspend time yangu kupanua biashara, vitu yenye tunauza. At least nianzie Etsy kwanza.
Yes.
Yep. So Mama Jimmy, unayo la kusema ama imeishia hapo?
Mimi sina la kusema, nafikiri ni hivyo tu.
Hivyo?
Yeah, mtu support kweli, muende huko kama kwa page, Etsy wapi? Etsy nayo inafaa follow.
Hata sijui, sijaifungua Etsy.
Mimi hata tujafuatilia hiyo sana, najua tu, unajua mimi nimefollow, nimekuwa nafuatilia Etsy tangu kitambo, nimekuwa nataka kufanya hivyo. Lakini hiyo yote muende huko tutapost na mtu support, mtu mnunue.
Yes, kabisa.
Muende mujue nyinyi sisi tumunanua hii, mnasema sisi inaonyesha sisi at least tumekuwa Africa.
Yeah, alafu pia hata mkiona YouTube venye sijakuwa nikipost tu sana nini, najituma kwa hii biashara sana. Lakini YouTube bado tuko na content moto moto, tunaendelea kujaribu kusukuma. So tafadhali hata YouTube msisahau kusubscribe, like, comment, share. Pia kama una ideas haswa sana ya 3D printed wall art ya hii style. Unajua style zingine siwezi print vizuri, but hizi style kama kuna mnyama fulani ama idea fulani uko nayo unaona inaweza print kwa hii style, unaweza jaribu kuweka comment hapa chini ile yenye ungependa kununua.
Ideas.
Juu wengi unajua kuongea ni bure, lakini kutoa kwa mfuko ndio ina gharama, si ndio? So mtu atoe idea yeah.
Lakini idea tu pia ni mzuri.
Lakini yani lengo ile yenye unaona wewe inaweza kukupendeza ukiwa nayo ndani ya nyumba yako.
Kabisa.
Juu unajua ingine mtu anaweza sema napenda hii, napenda hii, lakini hata nikiunda Anasema ni mzuri lakini sitaki ndani ya nyumba yangu. Umeelewa? Yaani ni ile kitu inapendeza but si kitu yenye mtu anaweza weka ndani ya nyumba yake.
Kabisa. Unajua mnaweza hata tupea ma ideas ya color na vitu gani naweza ingiana na nyumba fulani hii.
Enye inaweza ndio hiyo enye inaingiana na nyumba yako. Idea ya wall decor pia inatusaidia kupanua biashara.
Unajua tukishajua idea mtu mmoja huyu akitupea hiyo idea, hiyo idea yake tunaweza tena tumia pia nayo tutengeneze na tuposti hata kwa nini zetu.
Tunaweza jaribu kutengeneza.
So anyway, nafikiri sisi hatuna mengi. Tumewaonyesha kila kitu iko sawa.
Yep.
Tutawaambia tu bye.
Bye, tunawapenda sana.
Bye. Hata sisi, hata mimi.